La abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza.
Kuwashirikisha na mkaanza kujenga, hata kama kulikuwa na maagizo. Yaani nasema tu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kilifanyika hicho kitu nachokieleza kwamba utekelezaji ulifanyika na ushirikishwaji kama nilivyosema it's not documented. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba walishirikishwa kabisa 100%.
nyie mlikuwa mnajenga, kwa mfano sasa manispaa ya Ilemela, ofisi ya mkuu wa mkoa, mnaanza kujenga huu mradi. Kwa hiyo mna uzoefu kwamba jengo linatakiwa liwe kama hili na facilities zote, mlikuwa na ujuzi huo.
Tuseme kwa wakati huo wakati tunajadili kwa pamoja ni kwamba maelekezo yaliyotolewa, yalitolewa maelekezo kwamba tuanze kutekeleza mradi, na maelekezo yaliyotolewa ni kwamba mkoa usimamie utekelezaji wa mradi, lakini pia TAA na wadau wengine washirikishwe katika utekelezaji wa mradi.
Kwa hiyo mlipokosea wapi? Walipokosea wapi? Hiyo jengo kabisa mpaka mkaja na redesign.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kosa lililofanyika ni kwamba ile international lounge haitoshelezi kuwa na ndege kubwa ambayo ni international. Mfano, design ya kwanza ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 192 ambayo ukiangalia kwenye international craft ni kwamba zinaanzia 300 kwenda juu. Kwa hiyo ile lounge ikawa haitoshelezi. Lakini pia wakati wa kuingia ile arrival ya international ni kwamba ukiangalia ni kwamba hapa ilivyo existing, abiria wakishuka kwenye ndege wakati wanaingia kucheki ni kwamba wengi watakuwa nje ya jengo, ambayo hairuhusiwi iwe hivyo kwa mujibu wa mamlaka ya anga. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kubadilike ili abiria wanaposhuka kwenye ndege waingie kwenye jengo. Kwa hiyo kwa sasa linalo exist ni kwamba hawawezi kuingia kwenye jengo. Kwa hiyo wakishafika hapo kwenye mlango wa kuingilia, wengi wanakuwa nje. Kwa hiyo foleni inakuwa kubwa nje na wachache tu ndio watakuwa humu ndani, ambayo ni makosa kwa kweli. Lakini pia kulikuwa na mabadiliko sehemu pamoja na domestic na kwenye ilikuwa hivyo hivyo kwenye arrival. Kwa hiyo kuna changes, lakini pia kuna ukichukua ile international ni kwamba kuna facilities zingine kama washrooms zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo ukiongeza idadi ya watu ni kwamba na washrooms zilizokuwa zimefikiriwa zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo na zenyewe zinahitajika kuongezeka. Lakini pia kwenye airport jengo kama hili linatakiwa liwe na sehemu ambazo ni za biashara. Kwa hiyo na yenyewe
Michoro hiyo yote unayotueleza ya additional taxes mnazo ambazo hawa wamepitisha, ambao mlishashirikisha hapo.
ipo, tunazo, tulishawashirikisha zote.
Kwa hiyo si kama kwanza upya, gharama zake ni shilingi ngapi?
Kinachoongezeka ni bilioni kama 16 ili kufanya hizo changes zote. Kutoka kwenye 13.26, kwa hiyo tunakuwa na addition ya bilioni 16, kwa hiyo tutakwenda kwenye almost 29 30. Ndio zile tunakuwa tumeaccommodate kile wanachokihitaji, kile kinachotakiwa.
Haya, kwa maelezo tuliyoyapata kutoka kwa wataalamu wetu, lengo langu lilikuja kuona hili jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Mwanza ambalo limechukua muda. Nimeona, nimesikia maelezo, lakini kikubwa tunaenda kwenye kikao cha kamati ya kuu ya mkoa Lakini kwa awali ni kwamba mradi huu umesimama kwa muda mrefu, una kasoro nyingi na tumeelezwa namna ya kutatua hizo kasoro, lakini kikubwa tunataka kazi iendelee kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika, na kikubwa ni uharaka tunaotaka tuufanye ni kulirudisha jengo hili kwa mamlaka ya viwanja vya ndege waweze kuendelea na kazi. Mambo mengine hayo ya uwekezaji uliokwisha kufanyika, uzuri mamlaka ya viwanja vya ndege ni serikali, jiji la Mwanza na Ilemela ni serikali. Kwa hiyo hayo mambo mengine yataendelea ndani ya serikali kuona namna bora ambayo fedha zilizokwisha kutumika awali zinachukuliwa kwa njia gani, au zinarejeshwa au kwa vyote vile. Lakini kikubwa ni kwamba tunataka kukwamua huu mradi ujengwe, ukamilike, na njia pekee ni kuwarejeshea wenyewe mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo ndio nilichoijia hasa. Tutaongea maneno mengi, tutaeleza tulijikwaa wapi, lakini mwisho wa yote wananchi wanaotuangalia, wanaoliona jengo hili, wanaitazama serikali na maamuzi ambayo inaweza kuchukua, na maamuzi ni hayo, na ndio mwelekeo wa jengo hili na ujenzi, marekebisho yatakayofanyika ili kulifanya jengo hili liwe zuri la kimataifa, basi itafanywa na wenye taaluma hiyo na wenye uwanja wenyewe ambao ni mamlaka ya viwanja vya ndege.